Walichukua au vitu ambavyo waligawana. Tumeangalia mahali hapa Yesu anasema walipokwisha kumsulubisha, na tulijifunza kitu cha kukamatwa, kwamba baada ya kukamatwa au wale wanaokukamata kwa namna moja au nyingine ndio wanaoweza kugawana vitu vyako na wakavichukua, na kila mmoja akajua anachukua nini. Na tukaangalia namna ambavyo mavazi yanabeba vitu zaidi ya mavazi. Kwa hiyo unaweza ukaona una nguo ukafikiri ni nguo tu. Mambo matatu muhimu ya kujua yako hapo, na uandike. Jambo la kwanza nasema hivi, sina muda wa kukupa kusoma kuandika mengi sana au kukusomea kwa muda mrefu, lakini na muda mrefu wa kuzungumza kuliko kusoma au kukupa nafasi ya kuandika. Jambo la kwanza nasema hivi, kwa nini Mungu anaruhusu maadui wagawane urithi wa watu wa Mungu? Kwa nini Mungu anaruhusu maadui wagawane urithi wa watu wa Mungu? Kwa nini Mungu ameruhusu? Tena hapo hapo tuanzie hapo kwenye mstari wa 35 kwamba walipokwisha kumsulubisha waligawa mavazi yake. Sasa hapo si kwamba labda pengine walijisikia, hapana, kilikuwa ni kitu kimeruhusiwa na Mungu kabisa. Na unasema kimeruhusiwa kwa sababu hapa anasema hivi, wakati Yesu anaona wanagawana, akasema hivi, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii. Kwa hiyo nabii hakuwa anasema neno lake, nabii alikuwa anasema neno la Bwana. Kwa hiyo ilikuwa neno la Bwana kwamba watagawa mavazi yako na juu ya nguo zako watapiga kura. Kwa hiyo Mungu ndiye aliyeruhusu ya kwamba mavazi ya Yesu yagawanwe, na asante Yesu alijua ya kwamba kuna nabii amenena kwa ajili ya mavazi yake na juu ya nguo zake kwamba watagawana. Sasa iko hivi, kwa lugha nyepesi, kwamba Mungu ndiye anayeruhusu tuonewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ndiye anayeruhusu tunyang'anywe vitu vyetu, au Mungu ndiye anayeruhusu tuweze kuingia kwenye hali hii ambayo wewe unajua uliingia lini, uliingia ingiaje unajua, au uliingizwa na nani wewe unajua. Lakini hali hizo zote kwamba Yesu yuko hapo, lakini neno moja anasema hivi, ili timie lile neno lililonenwa na nabii. Kwa hiyo nabii wakati ananena alikuwa ameamriwa na Mungu anene, na ananena neno ambalo mwenye nalo yuko mbele kabisa huko na hajatokea, lakini Mungu akamwambia hivi, tamka neno hili. Na ni mtumishi wa Mungu Daudi kwenye kitabu kile cha Zaburi 20 na ngapi? 22 eti. Tuangalie 22 ni 20 ngapi? Tuangalie mahali pale, kama sio 22 ilikuwa ni 22 nadhani. Kama sio mstari wa 18, ndio ni mstari wa 18. Anasema waligawa nguo zangu na mavazi yangu, na juu ya mavazi yangu walipiga kura. Kwa hiyo ilikuwa ni neno la nabii kwa ajili ya Bwana. Sasa Bwana anakuja hapa sasa hivi ili litimie neno. Kwa hiyo kama linatimia neno, nogundue yalikuwa ni mapenzi ya Mungu kuhakikisha kwamba wanagawana. Kwa hiyo swali liko hivi, je, ni kwa nini Mungu anaruhusu maadui, au kwa nini Mungu anaruhusu watu wasiofaa wagawane vitu vizuri vya watu wa Mungu, au wagawane urithi wa watu wa Mungu na uwe wa kwao kwa muda fulani, na wanaona kama ni wa kwao kwa muda, maana huyo mtu sasa yuko katika hali ya kilio na kuhuzunika, hawezi kubeba tena yale mavazi. Sasa nikajiuliza na nikataka tujiulize pamoja ili tupate jibu, kutafuta sababu ya Mungu kuruhusu maadui wagawane urithi wako. Hiyo sababu tutaipata hapa chini. Isaya 49 mstari wa 22, Biblia inasema watainama mbele yako kifudifudi, mbele yako kifudifudi na kulamba mavumbi. Manake ni kwamba wasingejua kuna hodari zaidi ya mahodari wao. Manake wao hapa sasa hivi aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake, au je, au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Manake jeshi la watu wengi wamekamatwa, lakini wamefungwa kwa halali, alafu wale waliofungwa wamejiita ni mahodari. Sasa angalia hapa mstari wa 25, anasema naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabari wataokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha wateke, wewe furahi. Ndio maana juzi nilikwambia ya kwamba Yesu hakuhangaika sana wanagawana. Musa hakuhangaika sana, Farao anamwambia nenda zako usinione uso tena. Akasema sawa, mimi naenda zangu, sikuoni uso tena. Akaenda. Lakini usiku mmoja Israeli, Misri wote na Musa, na Farao wa kwao wanamfuata Musa na Haruni usiku, wanagonga, Musa fungua. Anasema kulikoni? Fungua, fungua, tuje tukupe vitu vyako. Fungua, tumekuletea masufuria. Fungua, tumekuletea watoto. Fungua, tumekuletea ng'ombe. Fungua, tumekuletea kondoo. Fungua, tumekuletea. Maana hiki sio kilio cha kawaida. Mwanzo wao waliona ni majabali. Tena Haruni, mseme hivi, Haruni wakati anaongea na Musa na Farao mara ya kwanza wakiwa pamoja na Musa, sauti iliyosikika pale, huyu Farao alisema hivi, Huyo Mungu ni nani hata mimi nimsikilize? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna watu ambao wakikamata urithi wa watu wa Mungu, hata ukiwaambia, kuna watu wanasemaga hivi, sawa tu, Mungu anajua. Yaani ukisema kwa mtu ambaye ni jabari sasa, alafu anajua ana haki zako, anajua ana nyota yako, anajua ana ushindi wako, anajua ana elimu yako, na wakati mwingine mpaka ana Kiingereza chako, alafu ukamwambie ndiye sawa tu mama, Mungu anajua. Yaani kabla hujamaliza ile anajua, atakwambia kwenda zako, Mungu kitu gani? Tunaambia huyo Mungu ni nani? Hata mimi nimsikilize. Maana kanaonyesha kwamba yeye ni jabari. Mungu akasema sawa kabisa, ndio nilikuwa nataka useme hivyo. Tunaipata sababu ya kwamba kwa nini Mungu aliacha wana wakachukuliwa na wafalme? Kwa nini Mungu aliacha watoto na mabinti wakachukuliwa na wafalme? Mungu anasema hivi, nawe utajua. Anamwambia Israeli kwamba nawe utajua, lakini wakati unajua, ukishajua tu kwamba mimi ni Bwana, ukajua tu mimi ni jabali, narudi kwa huyo aitwaye jabali, kwa kisha ya kwamba anakula nyama yake mwenyewe na anakunywa damu yake mwenyewe. Maana yake nikifanya jambo wakati wanarudisha watoto, na wewe utawapokea, alafu unawatazama sema asante Mungu, kumbe unaweza kunirudishia watoto wangu, kumbe unaweza kunirudishia mke wangu, kumbe unaweza kunirudishia baraka zangu. Amina Bwana. Wanasema umenijua, sasa nakwambia paki hivyo hivyo, si umenijua, ngoja nigeukie na kwa huyo aliye jabali ambaye wakati nachukua wewe ulimuona ni hodari, wewe ulimuona ni mkuu, lakini namgeukia ili ishara ya kwamba anataka kujilipiza kisasi juu ya watu wabaya duniani. Akarudi kwa majabali waliokuwa ni mahodari. Anasema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake. Jana nilikwambia kitu cha mikono, watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabali wataokoka, kwa maana nitateta na yeye atetae nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anaonyesha kwamba hakika nikija lazima utajulikana, acha wakunyang'anye, lakini nitakurudishia. Kwa hiyo mchana wa leo Mungu anatuonyesha kabisa kwamba lazima tuamini kwamba wakati wa kurudisha, nasema watarudisha. Kama hapo anabeba binti zako na watoto wako, mwingine mabegani, mwingine kifuani, wote wanakuletea, alafu wakifika wanakupa huko, wanalamba mavumbi ya miguu yako. Usifikiri ni kisasi kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Jina la Yesu Kristo. Nakushukuru Mfalme wa Wafalme, Baba yetu tupendaye, Mungu uliyepiga mbiu ukatukusanya kutoka misho ya dunia, ukapita kwa neema na uwezesho wako, ukisema nasi kwa sauti mbalimbali. Tunakushukuru, tuko mbele zako, imefika saa ya kuleta dhabihu sehemu ya utajiri wako uliotukirimia, e Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya nafasi tumepata mbele zako, watumwa na wajoli wako tunazileta dhabihu mbele zako. E Mungu, tunaomba zikapate kibali, neema yako Kristo, damu yako Yesu Kristo, e Bwana, ikakamilishe mapungufu, hata tukitamani Bwana kuonekana tumefanya mema machoni pako. Tunakushukuru Bwana kwa kutuwezesha. Pita Mungu, tusaidie tukatoa kwa ukamilifu wako kwa ajili ya utukufu wako ili kuujenga ufalme. Tunaomba na kuamini Bwana kupitia jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Star TV. Brightens your day.
Kristo amefufuka. Amina. Basi wapendwa washarika, karibuni sasa katika ibada hii ya kukumbuka ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tuianze ibada hii kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tuketi.
Akina mama watatu walikwenda kaburini, wameyabeba na mafuta mazuri mikononi mwao, wakaupake mafuta mwili wa Yesu usiharibike. Tazameni kaburi li wazi, Yesu hayupo kaburini, hayupo kaburini tena, hayupo, kifo kimeshindwa, hayupo, Yesu ni mshindi, tuimbe haleluya. Hayupo kaburini tena, hayupo, kifo kimeshindwa, hayupo, Yesu ni mshindi, tuimbe haleluya. Walijiuliza njiani, nani atatoa jiwe ili waweze kupaka mwili wa Yesu mafuta. Hawakujua kwamba Yesu hayupo tena kaburini, amefufuka hakika, yu hai leo na hata milele. Tazameni kaburi li wazi, Yesu hayupo kaburini, hayupo, hayupo, Yesu ni mshindi, tuimbe haleluya. Hayupo kaburini tena, hayupo, kifo kimeshindwa, hayupo, Yesu ni mshindi, tuimbe haleluya.
Tukishangilia msamaha wa dhambi, tumsifu Mungu kwa kuimba antifoni na Zaburi kurasa wa 388, vitabu vipya. Vitabu vya zamani ukurasa wa 389. Haleluya, Bwana amefufuka. Haleluya. Amefufuka kweli. Haleluya.
Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Aya ya siku inasema, Kristo husema, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Tuombe. Mwenyezi Mungu, kwa kufa kwake mwana wako umeshinda dhambi na mauti, na kwa kufufuka kwake umeturejeshea uzima wa milele. Utujalie kushikamana na hayo ili tukusifu na kukushukuru daima kwa yeye Yesu Kristo aishiye na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu daima milele na milele. Amen. Waraka wa Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka ule wa 15. Waraka wa Paulo kwa Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Tasoma katika jina la Yesu. Basi ndugu zangu, na waarifu ile Injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Kwa maana naliwatolea ninyi hayo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alimtokea Kefa, tena na wale thenashara. Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja. Katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. Baadaye akamtokea Yakobo, na tena mitume wote, na mwisho wa watu wote alinitokea mimi, kama ni mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake. Maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mitume, kwa sababu naliliuzi kanisa la Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nazidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Basi kama ni mimi, kama ni wale, ndivyo tuhubirivyo na ndivyo mulivyoamini. Hili ni neno la Bwana. Tusikilize tena somo la Injili. Injili ya Marko sura ya 16 mstari wa kwanza Mpaka ule wa 8. Tasoma katika jina la Yesu. Hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri na mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini. Jua lilipoanza kuchomoza, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuviringishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuviringishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, munamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubishwa. Amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali walipomweka. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamuona kama alivyowaambia. Wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na ushangao. Hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Hili ni neno la Bwana.
Manukato ili wakaupake mwili wa Yesu. Upendo, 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 upendo. Petro alipopata habari alikimbia mbio ili apate kujua yaliyotokea kaburini. Petro alipopata habari alikimbia mbio ili apate kujua yaliyotokea kaburini. Amefufuka Yesu, Amefufuka Yesu, Yesu amefufuka Yesu, katangulia Galilaya, huko ndiko tutakapomuona. Amefufuka Yesu, amefufuka Yesu, katangulia Galilaya, huko ndiko tutakapomuona.
Injili ya Marko Mtakatifu mlango wa 16 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Marko mlango wa 16 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema, hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuvingirishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuvingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa mavazi meupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali walipomweka. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamuona kama alivyowaambia. Wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na ushangao, wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Kristo amefufuka. Tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru kwa kutujalia neema ya kuona sikukuu hii ya kukumbuka ushindi wako wa mauti. Tunaomba sasa unaposema nasi wakati huu, tunaomba uwe pamoja nasi. Sema nasi, tufundishe neno lako, tutie moyo, tuonye, tuelekeze jinsi ya kukufata na kuishi kama wewe upendavyo. Kwa Kristo Yesu Bwana wetu, amen. Tuketi. Kristo amefufuka. Tunamshukuru Mungu sana kwamba ametupa neema hii ya kukutana leo tutafakari neno la Mungu kuhusu ufufuo wa Yesu. Ili tulielewe somo letu vizuri, ni vizuri tukaangalia mistari michache kabla ya somo letu. Na ninakusihi usifunge Biblia yako. Ukisoma mstari wa 42 wa mlango wa 15, nyuma tu ya somo letu tulilolisoma, ni habari za kifo cha Yesu, jinsi alivyokufa. Tunaona habari za mtu mmoja aliitwa Yusufu, aliye wanamuita Yusufu wa Arimathaya, ambaye alienda kwa Pilato akaomba kuuzika mwili wa Yesu. Nao walipojiridhisha kwamba Yesu amekufa, basi walimruhusu auchukue akauzike. Tunamuona Yusufu huyu anaingia gharama kubwa ya kununua sanda na kutafuta kaburi la kuuzika mwili wa Yesu. Inasemekana Yusufu huyu alikuwa mfuasi wa Yesu, ingawa alimfuata Yesu kwa siri siri ama kwa kimya kimya sana, lakini yeye alikuwepo wakati wanafunzi wa Yesu hawa 11 wamejificha, yeye alikuwepo. Kwa hiyo kuna wanafunzi wa Yesu wengi, hata wale ambao hawakujulikana. Kwa hiyo yeye aliomba auzike mwili wa Yesu ambaye ni Bwana wake aliyemwamini. Lakini tunaona pia Mariamu, hawa Mariamu Magdalene, hawa waliotajwa kwenda kushuhudia ufufuko wa Yesu, mlango huu wa 15 wa mstari wa 40, wanatajwa pia kwamba nao walikuwepo. Palikuwepo na wanawake wakitazama kwa mbali miongoni mwa aliokuwamo Mariamu Magdalene na Mariamu mama yao Yakobo mdogo wa Yose na Salome. Hawa wakati Yesu anateswa, anasulubiwa, walikuwa mbali, walishuhudia. Kwa hiyo waliona alipozikwa Yesu. Kwa hiyo wakiondoka ile alfajiri, sio kwamba walikuwa wanabahatisha, walikuwepo kwa mbali, waliona alizikwa wapi Bwana wao.
Bwana Yesu asifiwe. Baada ya maelezo hayo ama baada ya mistari hiyo, ndipo unakutana na somo letu la mlango wa 16 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Lakini mstari wa 9 na kuendelea, baada ya somo letu ni Yesu amefufuka, sasa anajidhihirisha. Somo linasema anawatokea tena Magdalene Mariamu ambaye mwanzo alimtoa pepo 7. Kwa hiyo walikuwepo wakati anateswa, anauawa na kuzikwa, walikuwa wakitazama kwa mbali wakilia, na anapofufuka wanakuwa wa kwanza kwenda kaburini, lakini anapofufuka wanakuwa wa kwanza kukutana naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona commitment yao, tunaona moyo wao na imani yao kwa Yesu. Walienda kumpaka mafuta. Tukio la kupaka mafuta ilikuwa ni heshima kwa mwili wa marehemu, na lilifanyika kabla ya Yesu, kabla ya kuzikwa, lakini kwa sababu ya mazingira yalikuwepo na Sabato hawakuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo wakaamua kwenda siku ambayo si siku ya ibada. Wapendwa, wamama hawa waliingia nao gharama kama Yusufu alivyoingia gharama ya kununua sanda na kutafuta kaburi lililoandaliwa, nao waliingia gharama ya kununua mafuta haya yaliyosemekana kuwa ni ya thamani kubwa, wakaenda kumpaka Yesu. Na hii inatufundisha tu kwamba kumtumikia Mungu, imani yetu, imani iliyo hai, lazima itokeze kumtumikia Mungu kwa mali zetu. Neno la Mungu linasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa roho yako yote. Kwa mali zetu tutokeze kumtumikia Mungu. Lakini pamoja na kwamba hawa wametumia gharama kubwa, tunaona pia katika tukio hili wapo waliotumia gharama zao kuziba ushahidi wa ufufuo wa Yesu. Mathayo 28 mstari wa 12 mpaka wa 15. Mwinjilisti Mathayo anasema Yesu alipofufuka, wakuu wa makuhani wakawaita walinzi wakawaambia, msiseme kwamba Yesu amefufuka, semeni walinzi wamemwiba. Hawa wanatumia gharama wanatumia mali yao kuficha ushahidi, kuficha habari njema. Lakini tunashuhudiwa kwamba hawakuweza kufanikiwa. Tangu wakati ule wapinzani wa Yesu na wapinzani wa Injili wamekuwepo, lakini hawakufanikiwa. Injili inaendelea kupanuka. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaendelea kuokolewa. Lakini tujifunze pia kutumia fedha zetu kwa mambo mema, sio kwa kupinga kazi ya Mungu, bali kwa kutangaza habari njema za Kristo na kwa kuwahudumia wahitaji. Nani atatuvingirishia lile jiwe? Ni swali gumu, ni swali lisilo na majibu. Wamama wanaondoka, wanajua hawawezi, na kwa mila zetu bila shaka walikuwa wanafikiri wanafunzi wanaume wangekuwepo, mabaunsa wangeweza kuvingirisha nini jiwe. Swali gumu. Katika maisha yetu tunayo maswali magumu, tunayo matatizo magumu yanayofanana kama mawe, ni kama yamewekwa mlangoni. Hebu tuige kutoka kwa wamama hawa ambao pamoja na swali gumu hilo walienda kaburini wakijua Bwana atavingirisha hilo jiwe. Na Biblia inasema walipotazama wakaona jiwe limeondolewa. Mathayo anasema akashuka malaika akalitoa jiwe akalikalia. Mpendwa, wakati mwingine tunapokutana na changamoto tunaona kama mawe. Tunayo matatizo mbalimbali, na wengine ukiwauliza anasema nimeomba nimechoka.
Wengine ukimwambia kama ni changamoto za familia anasema nimemwombea, nimechoka, kama ni mume ama mke. Lakini napenda tunapokumbuka ufufuo wa Yesu leo, Yesu hashindi, atavingirisha hilo jiwe. Mtumaini yeye, mwamini yeye. Hatashindwa kuondoa changamoto hizo zinazozuia mafanikio yako. Hatashindwa kuondoa jiwe linaloleta misukosuko kwenye biashara yako. Hatashindwa kuondoa hilo jiwe linalozuia mafanikio ya masomo yako na biashara zako na afya yako. Ataliondoa hilo jiwe. Wapendwa, Yesu anapofufuka, kwa msingi wa Yohana anasema msiogope. Yesu anatutia moyo na kutuambia tusiogope, maana yeye ameshinda mauti, ameshinda changamoto mbalimbali za dunia hii. Hata tunapokata tamaa sana, tusikate tamaa tukafikia hata hatua ya kupoteza matumaini. Usijinyonge, kwa sababu Yesu anayo majibu yako. Wakati huu wanafunzi ni kwao ni giza nene, wamejifungia, lakini Yesu anawatokea akisema amani iwe kwenu. Amani ya kweli yatoka kwa Yesu. Yesu anakutakia wewe na amani rohoni, amani ya mwilini, amani kwa dunia nzima. Hayupo hapa, ndio ujumbe walioupata malaika, ndio ujumbe walioupata kina Mariamu Magdalene. Waandishi wa Injili wengine wanasema ni kijana aliyesimama pembeni, lakini waandishi wa Injili wengine wanasema wakamuona malaika akawapa ujumbe huu, hayupo hapa, akimaanisha Yesu hawezi kushikiliwa na mauti, Yesu hawezi kushikiliwa na udhaifu wa dunia. Amefufuka, hayupo hapa. Ushahidi wa wamama hawa ni ushahidi wa kuona, na wataalamu wanasema heri ushahidi wa mtu mmoja wa kuona kuliko ushahidi wa watu wengi wa kusikia. Kwa hiyo Yesu amefufuka kweli. Wamama hawa wameona, na Yesu anaendelea kujidhihirisha. Ni kweli imani haihitaji kuona, lakini matokeo ya imani yanaweza kuonekana na kupapaswa. Anawatangulia kwenda Galilaya. Tena anawaambia Yesu anawaambia watamuona Galilaya, waende Galilaya. Wanaambiwa waende wawaambie hata hao wanafunzi wake. Lakini kinachoshangaza, Petro ni mwanafunzi, lakini neno linasema enendeni mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya. Petro ni mwanafunzi, lakini wamejumulishwa, nendeni mkawaambie wanafunzi wake na Petro ambaye ni mwanafunzi. Ndipo jambo la kujifunza hapa kwamba Petro alikuwa amemkana Yesu, na pengine waliogopa, walifikiri Yesu akifufuka akikutana nao angeanza na swali la kuwagombeza, kwa nini mlinikimbia? Mnakumbuka wanafunzi wa Yesu wamelala mbele, kwa Kiswahili cha vijana, wamekimbia, wamemwacha Yesu. Sasa wanajua akikutana nao kitu cha kwanza, kwa nini mlikimbia? Lakini tofauti na mtizamo huo, Yesu anapotokea anawaambia amani iwe kwenu. Kwa lugha ya Kiebrania, shalom. Naomba mpokee shalom, shalom. Anawaambia amani iwe kwenu. Lakini Petro anatajwa kipekee kwa sababu anahitaji uponyaji wa kisaikolojia. Amejinyanyapaa, amekaa huko peke yake akijua Yesu amekasirika. Yesu anatuambia amefufuka, anakuja hata kwa kina Petro, Pengine wapo akina Petro wengi wameacha kanisa, wamejinyanyapaa, wengine kwa sababu ndogo ndogo. Mahali pengi unaambia nilijibiwa vibaya, mtumishi wa kanisa alinijibu vibaya, michango imezidi. Kina Petro, Yesu bado anakuita. Usimwache yeye kwa namna, kwa sababu yoyote ile, maana anakupenda. Usijinyanyapae kwa sababu umefanya dhambi hizi na zile na zile. Yesu anakualika bado na anakusamehe na anakuita. Na Petro, tuko akina Petro wengi, Yesu bado anatuita. Yesu ameshinda kifo. Yesu ameshinda changamoto mbalimbali. Anatuhakikishia nasi tutafufuliwa. Anatuhakikishia Kristo atatembea nasi katika maisha hapa duniani, akitushindia changamoto mbalimbali, akiondoa mawe mbalimbali yanayotuzuia, akikutana nasi. Lakini hata baada ya maisha haya atatufufua siku ya mwisho. Ujumbe wa matumaini kwa Petro utupe matumaini sisi pia. Tukija kwake anaturejesha na anatusamehe. Ujumbe wa Yesu Kristo kwako wewe, ujumbe wa Yesu Kristo kwa Watanzania, Yesu anatuambia tusiogope. Tuna changamoto mbalimbali kama nchi. Kuna kupanda bei, kila mtu anapiga kelele, vitu vimepanda bei. Zaburi yetu imesema nini? Hutakufa bali utaishi. Yesu mfufuka anasema hutakufa bali utafanya nini? Utaishi. Mtumaini yeye, utaishi. Ujumbe kwa Watanzania ni amani. Yesu anapotokea anasema shalom, anakutakia amani ya rohoni na ya mwilini. Kila mmoja atende haki, kila mmoja amhesabu mwenzake kuwa ni sawa na yeye. Kila mmoja amuone mwenzake ameumbwa kwa mfano wa Mungu, asimuumize, amtakie haki, amtakie amani. Tusifanane kama mtu mmoja aliyeiba, basi mwenye nyumba alipokuwa akimfukuza amebeba silaha, basi yule mwizi akamwambia, huku akifukuzwa yeye anasema unavunja amani, wewe unavunja amani kwa kunifukuza. Kila mmoja atende jambo la kulinda amani ambayo Yesu Kristo anafanya. Asimchokoze mwenzake, alafu baadaye akitaka kuchukuliwa hatua anasema unavunja amani. Tutunze amani. Lakini ujumbe kwetu na Watanzania wote, upendo kwa watu wote. Yesu Kristo anatutuma kuwapenda watu wote, anatutuma kuwapelekea wengine habari njema za ufufuo wa Yesu ambao ni upendo kwa watu wote, kwa majirani. Matendo ya ukatili katika jamii yetu na katika nchi yetu yasitajwe tena, bali nchi yetu ijae amani na upendo, tukijaliana na kushirikiana. Bwana wetu Yesu Kristo akuhifadhi wewe, akujalie, akutunze na ufurahie ufufuo huu, ukijua wewe sasa ni mtoto wa Mungu, ukijua kifo cha Yesu na ufufuo wa Yesu ametengeneza taifa hili unaloliona, ametengeneza ukoo wa Yesu, ametufanya sisi tuliokuwa wawili watatu kuwa mmoja, baba moja, imani moja, ubatizo mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Tunakushukuru Kristo, wewe ambaye umekufa kwa ajili yetu, umetufanya kuwa wana, umetununua kwa damu yako ya thamani. Utujalie imani isiyo na mashaka, imani inayokutumaini wewe, imani inayoondoa mawe yanayotuzinga. Tunaomba utujalie baraka za ufufuo wako.
Kwa Kristo Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Karibuni sasa, tuanze huku mbele kutoa toleo maalum.
Tuombee matoleo. Kurasa wa 259. Ee Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi, kwa hiyo twakusihi uyapokee matoleo ya watu wako. Katika upendo wako uyatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe.
Bwana akae nanyi. Tumuhimidi Bwana. Basi kwa unyenyekevu tupokee baraka sisi sote tunaomwamini na kumuishia Bwana wetu Yesu Kristo mfufuka. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.